Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Taifa Bwana Deus Seif ameiomba serikali kuboresha miundombinu ya elimu awali hapa nchini ikiwemo ujuzi kwa walimu kwa kuwapatia mafunzo na kuwatumia pindi wanaporudi masomoni. Seif ameyasema hayo hii leo alipokuwa akifungua mafunzo kwa walimu wa awali katika Chuo cha Walimu Mpwapwa yaliyofadhiliwa na Chama cha Walimu Taifa yani CWT. Seif amesema kuwa mafunzo hayo yatawasaidia walimu kuboresha mbinu za ufundishaji kwa walimu, lakini pia kuweza kumudu mbinu za kuweza kuwapatia watoto mbinu sahihi za kuweza kujifunza na pia kutumia zana na vifaa vya kisasa.
Kwa jina naitwa Mwalimu Joseph, Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Lengo ya mradi huu ni kuandaa walimu kwa ajili ya kufundisha watoto wa elimu ya awali. Na niseme kwamba Chama cha Walimu huu sio mradi mmoja, tuna miradi zaidi ya mitatu inayohusiana na kuhakikisha kwamba walimu wetu wanaendelea kuwa kwenye taaluma iliyo bora. Kwa kama nilivyosema, baada ya kuandaa walimu hao wa elimu ya awali, tunategemea serikali watumie kwenye madarasa ya elimu ya awali. Wameenda sana darasa la pili na la kwanza, lakini kimsingi ni maandalizi kwa ajili ya walimu kuandaa watoto wa elimu ya awali. Kumbuke kwamba msingi wa mwanafunzi ni awali. Ndio maana tukasema tuanze kwanza na kuandaa walimu kwenye level hii ili baadaye watoto waweze kuwa na taaluma nzuri, kwa sababu usipojenga msingi vizuri huwezi ukafanya vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mary Chakupewa, afisa elimu msingi wilaya ya Mpwapwa.
Katibu mkuu, usiondoke bwana. Mimi nataka kukishukuru Chama cha Walimu kuamua hii shughuli ianzie Dodoma.
Kwanza kabisa, awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa Chama cha Walimu Tanzania pamoja na serikali kwa kuchukua jukumu hili muhimu la kuwaandaa walimu wetu kwa kuwapa nafasi ya kusoma elimu ya awali kwa shule za msingi, ambapo watapata mafunzo ya kuwa mahiri kufundisha KKK, yani kujua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa wanafunzi wetu wa darasa la kwanza na la pili. Kulingana na fursa hii, walimu watapata ujuzi, maarifa ambayo yatatusaidia katika shule zetu kuboresha ufundishaji kwa walimu, kuboresha mbinu bora za ufundishaji, lakini pia kupanua uwezo wao wa walimu kufundisha na kusimamia kazi shuleni. Katika halmashauri zingine waweze kufikiwa na mradi huu wa mafunzo kupanua wigo wa maendeleo ya elimu katika halmashauri zetu za nchi yetu ya Tanzania.
Samson Mkotia, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Dodoma. Nataka kuchukua nafasi hii kukishukuru Chama cha Walimu Tanzania kupitia mtendaji mkuu, katibu mkuu Comrade Deus Seif kwa kuamua yafuatayo. Moja, kwa kuamua kuanzisha mradi huu ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kuinua elimu ya awali. Lakini pili, nishukuru kwa kuanzisha mradi huu ndani ya mkoa wangu katika wilaya mbili. Tunao walimu kutoka wilaya ya Chemba na walimu kutoka wilaya ya Mpwapwa ambao wanashiriki mafunzo haya ya elimu ya awali ili kama pilot kuwasaidia vijana wetu, watoto wetu katika mkoa wetu. Lakini zaidi nipende kusema tu kwamba niishukuru serikali kwa sababu imeofa majengo kupitia kwa mwakilishi wa mkurugenzi wa wilaya ya Mpwapwa, wameofa majengo ya chuo cha walimu Mpwapwa ili kozi hii ifanyike hapa kwa maendeleo ya walimu wetu ili kusaidia watoto wetu.
Yeah. Kwa majina naitwa Daktari Cosmas Nyanyi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ni mhadhiri mwandamizi na ni mkuu wa idara ya saikolojia na elimu maalum. Kwa uwepo hapa Mpwapwa ni kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya elimu ya awali ambayo ni mradi ambao unaendeshwa kwa kushirikiana na Chama cha Walimu Tanzania. Lengo kuu la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni kuimarisha elimu katika kila ngazi, na katika muda mwingi tu baada ya kugundua kwamba kuna matatizo katika elimu ya awali, tangu mwaka 2011 Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kilianzisha mafunzo ya certificate, stashahada na astashahada kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujifunza mbinu bora za kumfundisha mtoto mwenye umri mdogo. Na kwa nini mtoto mwenye umri mdogo? Kwamba ujifunzaji wa binadamu yeyote yule Ni kati ya miaka 0 mpaka 5. Sasa tukajaribu kuona ni namna gani tunaweza tukawaendeleza walimu ili waweze kutumia mbinu ambazo zitatengeneza vichokoo kwa wanafunzi kujifunza.
Na Dokta, hebu nizungumzie hali halisi mpaka sasa, elimu ya awali mnaionaje katika nchi hii na katika mitaala mizima ambayo kwayo ninyi kama mmekuwa waandaaji lakini pia watafiti katika elimu hii ya awali?
Elimu ya awali kwetu sisi ule nyuma kidogo, baada tafiti zetu zinaonyesha ilikuwa ina shida. Ina shida kwa sababu mara nyingine shule nyingi ilikuwa inachukulia wale walimu wazee ndio wanaambiwa wachukue waende wakacheze na wale watoto wadogo, lakini hawana ujuzi wowote.
Tunajifunza ni mafunzo ya miaka 2 yameandaliwa na CWT kwa ajili ya kutuelimisha sisi walimu ambao tuko makazini ili tuweze kujiendeleza. Mafunzo haya yatatusaidia kuwafundisha wanafunzi wa elimu ya awali kwa kutumia mbinu za kisasa na njia za kisasa ambazo.
Ramadhani we Ramadhani kutoka WOTA.
Naam.
Naam.
Mwalimu Ramadhani, hebu niambie hali halisi. Nyinyi kama walimu wa darasa la awali, kuna hali gani ya wanafunzi awali huko shuleni kwetu?
Kikubwa kwamba serikali iongeze majengo, iongeze idadi ya walimu na kozi ziendelee kuwa nyingi ili kusolve tatizo.
Mohamed Song ni mwalimu wa shule ya msingi Ving'awe. Kwa kweli nafurahia kupata mafunzo haya ya kozi hii ya elimu ya diploma ya elimu awali, kozi ambayo inaenda kunisaidia sasa kunipanua wigo wa utendaji wa kazi, ukizingatia mahitaji ya watoto wetu wa kizazi cha sasa. Nikichukulia pale shuleni kwangu na wanafunzi zaidi ya 200 wa darasa la awali. Watoto wanahitaji handling, wanahitaji care, wanahitaji uangalizi wa hali ya karibu sana. Kwa hiyo inahitajika basi mwalimu anaenda kuangalia wale watoto awe ni mwenye skills ya kutosha, mwenye hobi na hiyo anaenda kuifanya, na uzuri wa kazi ya ualimu uifanye ikiwa katika damu. Ukipenda ualimu basi utafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Kwa wale watoto wanahitaji mtu mwenye uweledi. Kwa kupitia mafunzo na kozi hii, kwa kweli nimeongeza power ya kwenda kufanya kazi yangu kwa ufanisi mkubwa, hasa ukizingatia ulimwengu wa sayansi na teknolojia, na watoto wanaozaliwa sasa hivi ni wengi, kwa wanahitaji kupata uangalizi wa hali ya juu na handling ya hali ya juu.
Nikiripoti kutoka katika wilaya hii ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, nite Steven Noel wa Mpwapwa Online TV.